Yes, karibu sana mtazamaji wa 4K Swahili. Langu jina niite Isa Amir Kilimo, mzee wa ngija ngija, kijoka kidogo sumu ile ile, kamishna babla babu, unaweza ukaniita damkavu, kiniita balozi wa mbinguni utakuwa hujakosea. Kauli ya leo inasimama vyema kabisa. E bana, tuko maeneo ya Ubungo Terminal kama unavyoniona hivi sasa, niko mkononi kwangu nipo na Alkasusu number wahid. Naam, hii bwana, wengi wao wanaipa majina ya kila aina, lakini pia niko na muuzaji wa Alkasusu. Alkasusu hii ina vitu vingi sana na inasemekana kwamba ni tiba. Kwa hivyo leo kupitia hapa hapa 4K Swahili utapata kujua tiba kubwa mujarabu kupitia Alkasusu number wahid. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi ndugu yangu?
Bwana kwema.
Kwanza kongole sana kwa kutengeneza kitu kama hichi.
Kawaida yangu.
Naam. Hebu labda kwa uchache Alkasusu inatengenezwa na nini hasa?
Bwana, hii Alkasusu inatengenezwa na maziwa, kahawa, tangawizi, mdalasini, iliki, karafuu, abadi soda.
Sauda. Miongoni mwa vitabu vya dini vinatuambia kwamba habat sauda ni inaponyesha kila aina ya ugonjwa kasoro mauti.
Sawa.
Unazungumziaje tiba iliyopo katika Alkasusu?
Hii bana, hii inasaidia sana kwenye wagonjwa kama kipindi hiki cha mvua mvua, inasaidia, inatoa ngiri, inaweza ikasaidia magonjwa mengine ya asili asili, kwa sababu hizi tunaita dawa za kisuna yahe.
Dawa za kisuna. Hebu kuna asili fulani humu ya maziwa, lakini si maziwa yaliyoko halisi, bali kuna kama chai ya maziwa. Tukisema hivyo ni chai ya maziwa. Sasa mpaka inakuwa chai ya maziwa hivi, ni kiungo gani ambacho kinabadilisha hii hali?
Shehe, huo alkasusu huo ni kama pakti inatengenezwa, inaundwa, inakuwa pisi ya nusu yani. Ya ukipima kwenye mezani unakuta ni nusu kabisa hiyo. Kwa hiyo hapo ukitengeneza unaichukua hiyo unaenda kutengeneza kwenye maji, unang'anya na maziwa, unachanganya na maziwa. Yaani hapo cha kununua ni hiyo pisi tu na maziwa. Kwa hiyo unaenda kurekebisha mazingira yanakaa vizuri. Kwa hiyo ukipiga mchanganyiko wote huu unakuwa alkasusu.
Kwa mgonjwa mwenye ngiri ama anayesumbuka na tumbo, pengine malaria ya hapa na pale, Alkasusu inampa njia gani mbadala ya kuweza kujitibu?
Hii alkasusu ukitaka kunywa ili ujisikie vizuri, kunywa ile ya moto, ukisikia nini joto joto waga linaweza kutoka mwilini. Kwa hiyo ni mojawapo ya kuondoa taka mwili ambazo zipo kwenye vinyweleo vyetu hivi. Najua ulivyoionja hapo umesikia vibe lake.
Naona kuna vibe fulani ambayo inapatikana na kuna ladha fulani hivi ya mwasho mwasho. Huu mwasho unaletwa na nini? Au ndio inasemekana mnaweka pilipili hoho? Ni pilipili hoho, pilipili manga, kuna nyanya nini?
Hapana, hii ni karafuu hiyo.
Ndio ambayo inaleta mwasho fulani.
Mwasho nasikilizia hapa ni. Hiyo mwasho mwasho.
Na sasa tuzungumzie, tukirejea katika tiba, ina kiwango cha utumiaji, pengine labda kutwa mara tatu, vikombe viwili, kutwa mara nne, ama kiwango kikoje katika utumiaji?
Hii haina kiwango cha kusema labda nizingatie hapa vitatu hapa viwili, no. Hii inaweza kutumia kwa muda wako, unaona. Ukitaka kunywa jioni unakunywa, asubuhi unakunywa, unapata kiwango chenyewe. Kwa hiyo haina muda nani, muda wake special haina, unakunywa tu kwa sababu inachangamsha mwili pindi unapochoka, ujisikia ovyo unapiga hiyo.
Okay. Na vipi ule usemi sasa kuhusiana na swala zima kuongeza nguvu za nyumbani?
Baba, hizo kama una hisia una tu. Hiyo kama una hisia una tu.
Kwa hiyo Alkasusu ule
Hii hapa inaweza kusababisha tu usingizi usipate kwa muda, ila baadaye inaweza ukasinzia. Ila baada ya kusema inaongeza nguvu za kiume. Bana, kama una stress zako huwezi kunyoka sema nikakutana na mama nikafanya kazi ya maana. Ndio tunadanganyana.
Kwa hiyo ina maana Alkasusu haiongezi nguvu za kiume bali ina almatbabu almaula, eh?
Hapo sawa.
Kuwa na matibabu ndani yake kutokana na vile viungo.
Kutokana na vile viungo vile.
Inasemekana kuna baadhi ya watu ambao wakinywa hii huwa wanapandwa na pressure sana, yaani moyo unadunda kupita maelezo. Hebu tujuze wewe ukiwa kama daktari wa hili, maana ndio mchemshaji mkuu wa hii.
Bana, hii kama mtu mwenye pressure hiyo atakiwa anywe kama ina sukari hiyo au ina asali. Hii ndio unywe kama ilivyo ngumu yenyewe. Haina sukari, haina nini.
Hutaki kusikilizia ladha yote yani ya utamu utamu hapo. Hivi kama una kisukari unatakiwa unywe hivyo hivyo, lakini kama hauna kisukari unatumia kama ilivyo yenyewe.
Kwa ule upotoshaji tunauondoa hapa.
Hapo tunautoa kabisa hapo.
Na katika swala zima la uchemshaji tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya vifaa huwa havitakiwi. Ni vifaa gani havitakiwi kwenye alkasusu?
Kwenye alkasusu,
Yaani kitu gani ambacho hakitakiwi? Tumezoea kwa mfano vyakula vingi watu wanasema wanatia hamira ili mtu aweze kushiba kwa haraka. Je, alkasusu nayo inayo hicho kitu?
Hayo kitu haina.
Ili lazima mtu ashibe kwa haraka upate manufaa, unaweka kidogo hamira.
Ah, hiyo haina hiyo.
Haina.
Haina hamira hiyo.
Mtazamaji wa 4K Swahili, umepata kufahamu machache miongoni mwa ulioyatazama kuhusiana na tiba tibabul maud alkasusu number wahid. Wale watu wa Kiarabu wanafahamu hilo, lakini pia alkasusu tunaambiwa ni tiba, ila si tiba ya kuongeza nguvu za nyumbani. Kama utakuwa huna nguvu ulizozaliwa nazo, naamini hakuna daktari ambaye anaweza akaongeza nguvu za kiume. Kwa kumalizia, watazamaji wa 4K Swahili wanakutazama, nini maoni yako juu ya Alkasusu? Nini maoni yako juu ya 4K Swahili?
Naweza nikasema tu neno moja la watazamaji ambao watakuwepo humo kwenye kasusu, ni kama kinywaji tu cha kawaida.
Ni ulevi maana yake. Kuna watu ambao wanalewa juu ya Alkasusu.
Ya akikosa hiyo lazima aisikilizie, atafute mpaka anapopajua ili aipate. Asipoipata inakuwa haiko fresh. Yani inakuwa kama imekujengea mazoea fulani, kama unapokunywa kahawa au mvutaji wa sigara, bana, sigara leo nimekosa, kwa nitafute nipate.
E bana, unajua muda umekwenda matiti, lakini pamoja na kwamba muda umekwenda matiti, mimi nataka nikujuze tu kwamba tayari tiba umeipata kupitia 4K Swahili. Endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment, tutakujibu na kila kitu chochote ambacho kinaendelea kupitia 4K. Basi tucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii, ingia Facebook, andika 4K Swahili, kila kitu utakipata na kila kitu utakijua kupitia 4K Swahili. Kuku mweusi hafukuzwi gizani, kijoka kidogo sumu ile ile. Kamishna Babla Babu, unaweza kaniita Damkavu.